Wanasema kwamba licha ya wao kukubaliana na serikali ya kaunti kuweza kulipa ushuru wa kuweza kuhudumu katika mji wa Kitale na viunga vyake, lakini swala kuu wanasema kwamba hawajaona barabara nzuri, hawajawekewa vituo vya kuegesha pikipiki yao haswa msimu huu wa mvua. Serikali ya kaunti ilikuwa imesema wao waweze kulipa shilingi 300 kila mwezi. Itakumbuka kwamba huduma za bodaboda katika kaunti ya Trans Nzoia ni mojawapo ya shughuli za uchukuzi ambazo zinategemewa sana katika kaunti ya Trans Nzoia. Rashid, ukiangalia nyuma yangu wameegesha pikipiki zao hapa, wanasema wawezi kutekeleza wajibu yao hadi wakati serikali ya kaunti ya Trans Nzoia itakapowasikiza. Wanataka kulipa shilingi 500 kila mwaka. Magero, hebu tuambie, je, shilingi 300 haufikiri kama ni sawa? Kwa sababu nikipiga hesabu ni shilingi 10 kila siku.
Mi kwa upande wangu naona sio sawa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatumia advantage kunyanyasa wanabodaboda wa chini, na tulikuwa tunaomba hii biashara tulikuwa tunamaliza once and for all. Mtu akuja na 500 yake alipe, kwa sababu hata tunalipa 300 kila mwezi hatuoni maendeleo. Barabara ni vile vile, unaangalia watu kama Kakamega, Bungoma wanalipa 500, lakini tauni yao imeng'ara, mabarabara ziko. Lakini hapa Kitale tunalipa 300 kila mwezi, hakuna maendeleo tunaona. Jambo la pili tulikuwa tunataka kuhimiza, kuna baadhi ya wale timu walikuwa wameandikwa kwa kureinforce mambo ya ushuru. Hiyo timu ndio inatumika kudhulumu bodaboda wa chini. Wameandikwa wanatumia ile design ya orthodox way ya kunyang'anya vijana pesa. So hiyo timu pia tunaomba governor tuambie alitumia criteria gani kuwachagua. Maana sisi kama wana bodaboda hapa chini tunajua wengine background yao, tunajua tabia yao na tunajua wengine walikuwa hata wakora. So hatujui academic qualification gani walitumia kuwapa kazi. Timu ya tatu, mambo ya tatu nataka kueleza kiongozi wao kwa heshima, Bwana Ombima, hautakuwa wewe ni kiongozi ya bodaboda tena, wewe ni kiongozi ya county. Lazima hapa utueleze wewe ni nani katika hiyo county, maana wewe ndio unatumia vijana hapa kutuvuruga.
Swali langu la mwisho kwa sababu ya muda, je, mtaendelea kuwa na mgomo baridi na maandamano hadi lini? Kwa sababu bado mmehusisha serikali ya kaunti katika mazungumzo.
Kuhusu mgomo, jana ilikuwa part 1. Tunangoja majibu. Isipotoka tutaingia barabara kila siku hadi tusikizwe na kieleweke. Yeah.
Kama ulivyosikia Rashid, wanasema kwamba hawakatai kulipa licha ya wao kupatiwa shilingi 300 kila mwezi waweze kulipa katika ada wanazotozwa kuhudumu katika mji wa Kitale na viunga vyake, lakini hao wanasema wanataka kulipizwa shilingi 500 kila mwaka. Sasa ni serikali ya kaunti wamesema wataandaa mazungumzo nao ili kuhakikisha kwamba maandamano na mgomo baridi hauendelei katika mji wa Kitale. Itazingatiwa kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia, hata mimi nikiwemo ndani yake, tunategemea sana huduma za bodaboda katika eneo hili. Hivyo basi, iwapo wataendelea na maandamano na mgomo baridi, basi huenda ikaathiri pakubwa shughuli za uchukuzi. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Rashid pale studioni.